Daktari alishtushwa sana kwa hali hiyo, kisha akamwambia Joshua pamoja na mfanyakazi wa usafi wasaidiane kumnyanyua Zuena, wakamlaza kitandani, halafu akaanza kumfanyia vipimo vya awali. Ndipo Veronica akauliza katika hali ya kuchanganyikiwa, huku machozi yakimdondoka, "Dokta, vipi? Amezidiwa sana au?" Daktari akamjibu, "Hapana, ni mshtuko tu wa kawaida ndio uliopelekea kupoteza fahamu, lakini usijali, kinachotakiwa ni kumwacha atulie katika sehemu tulivu. Hivyo sasa naomba wote tutoke nje ili tumwache atulie. Anatakiwa kupumzika katika sehemu tulivu. Sasa tutoke nje." Yule mfanya usafi akabeba dekio na ndoo ya kudekia akatoka nje, huku Faraji akamnyanyua Joshua wakaelekea nje. Wote wakaenda kukaa kwenye korido. Huku ndiko ambako Faraji alianza kulia kwa uchungu sana, huku akiwa amekumbatiwa na Joshua. Hivyo ilibidi Veronica awe anambembeleza shemeji yake kwa kumwambia, "Shemeji Faraji, jikaze, jikaze shemeji yangu jamani, ah mama." Mara Veronica akajifunika kanga usoni na kuanza kulia bila kutoa sauti. Alafu Joshua akaanza kumwambia Faraji, "Faraji, nyamaza, unatakiwa kujikaza, wewe ndio mtoto wa kiume uliobaki, unatakiwa kusimama imara ukimwakilisha kaka yako Haji." Faraji akajibu kwa huzuni, "Ah, siwezi mimi, siwezi mamangu, mama mwenzenu, mamangu katuacha mimi na dada. Jamani, Mungu wangu, mbona hivi lakini ah." Maneno ya Faraji yalimfanya Veronica azidi kulia, huku Joshua akiwa mnyonge kwa huruma. Baada ya hapo, Veronica alitoa taarifa msiba kwenye familia yake, na ndipo taarifa hiyo ilipoanza kusambaa kwa ndugu, jamaa na marafiki. Hivyo basi majirani na watu wa karibu walikusanyika nyumbani kwa marehemu Mzee Ibrahim Kawela kwa ajili ya kuanza kuandaa mazingira ya msiba. Wakati huo Faraji, Joshua na Veronica wakiwa wanafuatilia taratibu za malipo ya kuhifadhiwa kwa mwili wa marehemu katika vyumba vya monchwari. Kisha Veronica alibaki hospitali kwa ajili ya kumuuguza wifi yake Zuena. Alafu Joshua na Faraji wakaondoka wakaelekea nyumbani ambako ndiko msiba utakapokuwepo. Wakati huo Babla na Chris walikuwa kwenye meza ya chakula wanakula, kunywa na kupiga stori. Mara simu ya Chris ikaanza kuita akiwa anapigiwa na Joshua. Hapo ndipo Chris alipoonekana kushtuka na kumeza chakula haraka ambacho kilikuwa mdomoni. Kisha akapokea simu huku akisema, "Halo." Muda huo Babla alikuwa ameacha kula na kubaki akimtazama shemeji yake kwa mshangao kutokana na jinsi ambavyo amehairisha kula na kupokea simu hiyo kwa pupa. Huku Joshua akawa anamwambia Chris, "Sole bwana, sikuona simu yako wakati naita, nimekuta missed call. Maana kwanza nilikuwa nimevurugwa sana na msiba." Chris akauliza kwa mshtuko, "Msiba wa nani?" "Wa mama yao Haji. Kwa sasa nimejikuta na lazima niwepo hapa ili kuwasaidia wakina Veronica." Hapo ndipo Chris aliponyanyuka akasimama huku akiuliza, "Ni sehemu gani huko?" Joshua akamwelekeza Chris jinsi ya kufika nyumbani kwa marehemu Mzee Ibrahim Kawela. Ndipo akaagana na kukata simu. Alafu Chris akaanza kumwambia Babla, Sasa shemeji, ngoja mimi nikajiandae, nataka kwenda kwenye msiba. Baba akauliza, ni msiba wa nani huo? Chris akajibu, ni msiba wa mama yao na Haji, yule mshtakiwa wa mauaji ya mke wangu. Ghafla baba alisimama na kuanza kusema kwa hasira, hivi shemeji, ujue sikuelewi. Hivi msiba wa mama yake Haji ndio kushtue wewe na kukuchanganya kiasi hiki, kiasi kwamba uache kula hapa? Wewe urafiki na Haji umeanza lini? Au karibu na familia ya Haji umeanza lini? Mpaka ifikie kwamba ushtushwe sana na taarifa ya msiba wa mamake Haji. Wewe si ndio ulisema Haji ni adui yako wewe yule? Amemuua mke wako. Chris akaonekana kuwa mpole ghafla na kubaki hoi. Kisha akasema, lakini hata kama ametukosea, ila kwenye matatizo kama haya tunatakiwa kumsaidia, yule naye ni binadamu. Barbara akasema, huo msaada kama kweli wewe ungekuwa ni mtu wa msaada, si ukianza kwenda kushirikiana katika msiba wa marehemu babake? Au unataka kusema kwamba taarifa msiba babake haukuisikia wewe? Ah, shemeji, kwa kweli unanishangaza. Unanishangaza sana ujue. Chris akaamua kukaa kwenye kiti huku akisema, okay, sawa, namalizia kula, ila hatupaswi kumtenga kiasi hicho, angalau msibani niweze kwenda kuhudhuria. Barbara naye akakaa kwenye kiti huku akijibu, na sio ukahudhurie, bali tukahudhurie, ila ni mara baada ya kumaliza kula. Chris hakujibu chochote. Alichota chakula akaweka mdomoni na kuanza kutafuna, huku akiwa anafikiria, da, na uhakika kwa Veronica atakuwa analia sana. Sasa hii nafasi siyo ya kuipoteza, natakiwa kuwa pale, itanisaidia kuwa na Veronica. Angalau sasa nitaanza kupata nafasi angalau ya kuwa nampata. Muda huo Barbara pia alikuwa anaendelea kula huku akifikiria, nataka twende hotelini nione hicho ambacho kinamkimbiza huko msibani mpaka atake kuacha kula. Yaani ushemeji yangu huyu bila shaka na mambo yake, na uhakika kuwa huyu ana mambo yake asili, ni lazima nifuatilie ili nijue. Barbara na Chris wakaendelea kula chakula. Muda huo kule hospitali ikiwa Zuena ndo anapata fahamu, akakuta Veronica akiwa pembeni yake, lakini amejishika kidevu na kugeuza sura pembeni, akionekana kuwa ni mwenye msongo wa mawazo. Mara Zuena akaanza kulia kwa sauti ya chini sana, huku akitamka, mama, mama, mamangu jamani. Hapo ndipo Veronica aliposhtuka kutoka kwenye msongo wa mawazo, alafu akamwambia Zuena, usilie, vipi unajisikiaje sasa hivi? Zuena hakumjibu na badala yake akawa ndo anazidi kulia. Hivyo ilibidi Veronica aanze kumbembeleza wifi yake. Kisha Veronica alinyanyuka na kwenda kumwita daktari, ambapo alirudi wote wodini. Kisha daktari alimfanyia vipimo Zuena, kisha akamwambia Veronica, yuko sawa kabisa sasa hivi, mnaruhusiwa hata kuondoka. Veronica akamshukuru daktari, kisha akamuinua wifi yake na kumkumbatia huku akimbembeleza mpaka pale ambapo alinyamaza. Ndipo akaanza kuondoka hospitalini kwa ajili ya kurudi nyumbani. Barbara na Chris walipomaliza kula, ndipo walijiandaa na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwa marehemu Mzee Ibrahim Kawela. Wakakuta watu wengi msibani hapo wakiwa ni wenye majonzi sana, ambapo kila mmoja alionekana kuwa bize kwa shughuli mbalimbali za pale msibani.
Chris alipaki gari upande wa pili wa barabara na kisha wakateremka. Mara gari la Veronica pia likawa limefika. Hapo ndipo sauti ya Zuena ilipoanza kusikika akiwa analia. Ikabidi Veronica ateremke na kisha akazunguka upande wa pili wa gari, akamfungulia mlango Zuena, ambapo walifika wanamama wawili, wakamshika Zuena wakaelekea naye ndani, huku ikiwa Veronica ameegemea gari lake analia bila kutoa sauti. Hapo ndipo Chris alipomwaga shemeji yake Barbara kwa kumwambia, sasa shemeji, nakuja. Kisha akaondoka haraka na kwenda kumshika Veronica huku akimwambia, basi Veronica, nyamaza usilie. Kutokana na Veronica kuwa amechanganyikiwa na hali ya msiba, hivyo alimkumbatia Chris huku akizidi kulia kwa uchungu na kusema,
Jamani mama, mama jamani, mama. Ah.
Chris akawa anambembeleza Veronica huku akitabasamu kwa kujizuia. Hiyo yote ikiwa imetokana na kwamba anafurahiwa kukumbatiwa na Veronica. Lakini wakati huo baba alikuwa amesimama kule kwenye gari la Chris akiwatazama kwa umakini, na hasa shemeji yake Chris. Kutokana na kuonekana ni kwamba ni kama anaifurahia ile hali ya kukumbatiwa na Veronica, kiasi kwamba watu wakawa wakija kutaka kumchukua Veronica ili wampeleke ndani. Yeye akawa anawakataza kwa kuwajibu kwamba acheni tu kwanza anyamaze, msijali, niko naye hapa, akinyamaza nitakuja naye ndani. The Killer.